Pema, amin. Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ameagiza magunia ya kuhifadhia mahindi yawafikie moja kwa moja wakulima badala ya mawakala, na wale watakaobainika wanahujumu jasho la wakulima kwa kupanga bei ya chini watashughulikiwa. Tupate taarifa kamili.
Ni siku ya pili ya ziara ya kikazi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hapa Songea mkoani Ruvuma. Siku hii anaanza kwa kufungua tawi la benki ya Posta mjini Songea. 3% tu ya Watanzania ndio wanaotumia akaunti zao za benki kukopa mikopo, jambo ambalo Waziri Mkuu anasema Watanzania watumie fursa ya benki zao kukopa na kuondokana na umaskini.
Nchi yetu ya Tanzania bado 14% tu ndio wenye akaunti benki, na katika hao 3% tu ndio wanaotumia huduma za kibenki katika kukopa. Watanzania wenzangu, niwaambie benki ziko kwa ajili yenu. Mfungue akaunti, mweke akiba, na vile vile opportunity ya kukopa inapotokea kopeni, mrejeshe, ndio tutapiga vita umaskini.
Watanzania wengi, wafanyabiashara wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba hatupati mikopo. Imekuwa ni wimbo, hatupati mikopo. Mikopo ipo, benki zote zinakopesha, lakini mkopaji ni lazima aonyeshe angalau pato lake la kila siku linakuwaje, bila kujali ukubwa wa pato hilo. Wanaweza pia kupanua maeneo mengine, lakini kwanza ili waweze kupanua waende Mbinga, Tunduru na maeneo mengine kama Namtumbo, ni lazima sisi Wanasongea tuanza kupata tawi hili, tuonyeshe kwamba tuna mahitaji makubwa.
Na baadaye Waziri Mkuu akatembelea kituo cha taifa cha hifadhi ya chakula NFRA kilichopo mjini Songea, pamoja na kukutana na tatizo la kukosa maghala kuhifadhi mahindi. Lakini mbunge wa jimbo la Songea Leonidas Gama anafikisha kilio cha wananchi wa Songea kuhusu kero za ununuzi wa mahindi ya wakulima na kukosekana kwa magunia.
Bei ya shilingi 500 kwa mujibu wa sijui taratibu au sheria inakwenda kwa watu wanaitwa mawakala. Kwa wakulima wetu ambao ndio wanateseka, wanatumia mbolea kwa bei kubwa sana, wanalima kwa jembe la mkono, wanaumia sana katika kuzalisha. Lakini bei ile elekezi iliyotolewa na serikali, unakuta mkulima wa kawaida ni wachache sana wanaoipata. Kwa hiyo kinachofanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapo mawakala, lakini wale mawakala ndio wanakwenda kununua mahindi kwa wafanyabiashara wadogo, na wao mawakala ndio wana uwezo wa kupata magunia. Magunia hawapati wakulima wa kawaida wadogo.
Kero hiyo inamfanya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa msimamo wa serikali wa kwamba ole wao watakaobainika kuhujumu jasho la wakulima kwa kununua mahindi yao kwa bei ya chini.
Kama Magagula wanazalisha sana mahindi, kwa tusiweke kituo pale Magagula ili wananchi wote Magagula wauze moja kwa moja hapo? Kwa hili sitaki kusikia malalamiko tena wakulima wetu wakilalamika kuuza mahindi kwa bei ya chini, mbali ya ile aliyoisikia kwamba ndio bei ya mahindi. Kwa hiyo natarajia msimu huu wa kilimo, baada ya kuvuna, serikali ikishatangaza ununuzi wa mahindi, hayo magunia yanayozungumzwa, nimeshapata taarifa kutoka huko huko kwamba magunia yale mnayopeleka hayamfikii mkulima, na hiyo nimesema magunia yale ni lazima ndio yatakayopokelewa kwa kuweka mahindi. Sasa magunia yanaishia humu humu, na nikimpata yule anayekabidhi humu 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 huyo.
Waziri Mkuu amehitimisha ziara yake ya siku ya leo kwa kutembelea ujenzi wa ofisi mpya za halmashauri ya wilaya ya Songea zilizopo Rundusi Peramiho, nje kidogo na mji wa Songea.